Naam, karibu sasa rasmi kwenye Mshike Mshike Viwanjani, na muda mfupi uliokwisha mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara imemalizika kati ya Azam FC dhidi ya Stendi Chama la Wana kutoka Shinyanga, na Azam FC ikibuka na ushindi mnono wa magoli 3-1, magoli ya Stendi yakifungwa na Enoch Ata Agei pamoja na Yahaya Zayidi, na goli la Stendi likifungwa na Hafidh Musa. Zaidi kuhusiana na kile ambacho kimejiri kunako uwanja wa Chamazi, twenzetu tukaungane na Crispin Hauli akizungumza na akifanya mahojiano na wachezaji wa timu zote mbili.
Naam, dakika 90 za mtanange mzito kabisa, unaweza kusema hivyo. Mchezo ambao ulikuwa una ushindani na una kila aina ya vitu, matumizi ya ufundi, nguvu yalionekana katika uwanja huu wa Azam Complex na kushuhudia kipindi cha kwanza kikimalizika kwa suluhu, lakini baadaye kipindi cha pili ndipo tulipoona mabao ama nyavu zikitikisika kwa timu zote mbili, na Stand ndio walikuwa wa kwanza kuandikisha bao na wakashindwa kulilinda, matokeo yake wakajikuta wakipotea kwa jumla ya mabao 3-1. Na hapa nipo na mchezaji wa Stand United Jacob Masawe. Pengine mlianza vizuri kabisa katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili mlipopata bao mkaonekana kujilinda, lakini mkakosea katika kupata kuwa katika umakini, hatimaye mkaruhusu Azam wakarejea mchezoni na kushinda mchezo.
Kwanza namshukuru Mungu tumemaliza mechi salama. Mimi naweza kusema mechi tumeigawa kwa sababu ukiangalia katika kipindi cha kwanza tumetengeneza, tumecheza vizuri, tumecheza kama timu, lakini tulivyorudi kipindi cha pili Mungu akajalia tukapata goli. Nadhani naweza kusema kwamba tulipopata goli tukawa kama tumeridhika. Tukatengeneza makosa mengi ambayo Azam wameyatumia. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa matokeo. Ndio Mungu aliyepanga, lakini naweza kusema niwapongeze Azam, wametumia nafasi zile ambazo sisi tumezitengeneza, wameweza kutengeneza ushindi. Kwa hiyo mimi niwapongeze Azam kwa pointi 3 katika mechi ya leo.
Una nini cha kuambia mashabiki wenu? Maana mmecheza soka safi leo pamoja na kwamba mmepoteza, na mipango yenu ikoje kuhakikisha mna aina hii ya mchezo mnaenda nayo katika michezo mingine pengine mkapata matokeo mazuri?
Kikubwa waendelee kutusupport kwa sababu Stand ni timu yetu sote, wao ndio tunawategemea kwa support na nguvu. Tutahakikisha kwamba makosa ambayo yamefanyika katika mchezo wa leo hayatafanyika katika mchezo ambao uko mbele yetu. Mimi naamini mchezo unaofuata tutafanya vizuri kuliko huu ambao tumekwisha kumaliza.
Shukrani sana.
Asante.
Ni mchezaji wa Stand United Jacob Masawe, kiungo garacha kabisa, lakini tunaye mchezaji mimi naweza kumuita super sub Yaya Zaidi. Pengine kuingia kwako ukabadilisha aina ya mchezo na ukafanikiwa kuwarejesha Azam mchezoni kwa mabao mawili yale uliofunga na kuwafanya sasa waibuke na ushindi wa mabao 3-1. Pengine hili wewe unalizungumziaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sababu bila yeye na mimi nisingeweza kufanya hivi ambavyo vimeonekana leo. Na kingine labda niongezee tu kwamba ni juhudi ya wachezaji wote tulioweza kushirikiana ndani ya mchezo ndio tumeweza kupata matokeo haya.
Mmeendelea na rekodi yenu ya kutopoteza mchezo. Pengine sasa mipango yenu ikoje? Na kuna mechi zinakuja, KMC wanakuja, Yanga Afrika, Simba wanakuja.
Sisi tutaendelea kujipanga sababu lazima umheshimu mpinzani yote anayekuja kwenye uwanja huu. Kwa maana sisi tutaendelea kujipanga, tutajua namna gani kuweza kuwadhibiti yote anayekuja hapa.
Wewe ni kijana mdogo sana na mara nyingi wachezaji wengi wanapoingia timu inakuwa iko nyuma, wanashindwa kufanya kile ambacho wewe umekuwa ukikifanya. Nini ambacho unakifanya ukiwa kwenye benchi na yale mawaidha ya mwalimu mpaka unakuwa unaingia unabadilisha matokeo?
Kikubwa ni kusoma mchezo. Mchezaji yote anayekuwa yuko kwenye benchi ina maana naye yupo mchezoni. Kwa maana hapo kwenye benchi inatakiwa usome mchezo na magari unavyokwenda ili akiingia aweze kwenda kucheza vile ambavyo mchezo ulivyo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni Yaya Zaidi, mfungaji wa mabao mawili ya Azam FC katika ushindi huu wa mabao 3-1. Na kutoka katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi Dar es Salaam, mimi sina la ziada. Crispin Malangu Hauli, narudi kwenu studio.
Asante, asante, asante Crispin Hauli kwa taarifa hizo na mahojiano hayo na wachezaji hao. Bwana, tumewashuhudia Stendi mwanzoni walianza vizuri hadi dakika 45 za kipindi cha kwanza kama walifaulu hivi, lakini baadaye hali ikawa tete.
Ya, ukitazama Stand United mbinu zao zilifaulu kwenye kipindi cha kwanza, na waliporudi kwenye kipindi cha pili walihitaji kujiimarisha zaidi kwa mbinu zao na wakatafuta goli ambalo walilipata, na nadhani baada ya kupata goli wangeweza kuendelea kukaa nyuma, wangepata kitu bora zaidi ambacho ya kile ambacho walikitarajia. Lakini Azam FC utacheki mashuti 6 aliyolenga lango kwenye kipindi cha pili, kwa maana waliondoka kipindi cha kwanza wakiwa na shot on target moja tu. Kuingia kwa Yaya Zaidi pamoja na Enoch Hata kumeenda kuweka utulivu kwenye eneo la mbele na mpata magoli matatu ambayo Kwangu naamini walistahili.
Asante James na Gifti. Na kwa muda huu basi twenzetu tukapata pumziko, alafu tukirejea kuja kuendelea na mshike mshike viwanjani. Karibu tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani, na sasa moja kwa moja tukaangalie michuano ya kimataifa na ikicheza ugenini nchini Eswatini, Simba Sports imepata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Mbabane Swallows ya nchini humo na kutinga raundi ya kwanza ya michuano ya klabu bingwa Afrika. Huo unakuwa ni ushindi mkubwa zaidi kwa Simba nje ya Tanzania katika michuano ya shirikisho la soka Afrika baada ya kufanya hivyo mara ya mwisho mwaka 79 walipoifunga Mufulira Wanderers ya Zambia mabao 5-0 nchini Zambia. Simba imesonga mbele kwa jumla ya mabao 8-1, kwani awali Dar es Salaam mabingwa hao wa soka nchini walishinda mabao 4-1. Katika mchezo wa leo mabao ya Simba yamefungwa na Clatous Chama alifunga magoli mawili, Emmanuel Okwi na Meddie Kagere. Simba sasa itakwenda kucheza na mshindi kati ya UD Songo ya Msumbiji na Nkana ya Zambia. Nayo timu ya Mtibwa Sugar ikicheza nchini Shelisheli imepata ushindi wa bao 1-0, mfungaji akiwa ni Haruna Chanongo na kutinga raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kuifunga Northern Dynamo nchini humo. Katika mchezo wa awali hapa nchini, Mtibwa Sugar ilipata ushindi wa mabao 4-1, hivyo kusonga mabao 4-0, hivyo kusonga mbele kwa jumla ya mabao 5-0. Taarifa hii itakuletea kwa undani zaidi hapo baadaye. Lakini huko Zanzibar, Zimamoto imeondolewa kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika licha ya kuifunga Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini mabao 2-1 katika mchezo wa marudiano uliochezwa kwenye uwanja wa Amani visiwani humo. Zimamoto imeondolewa kwa jumla ya mabao 5-0, mabao 5-2, kwani katika mchezo wa awali huko Afrika Kusini Kaizer Chiefs ilishinda mabao 4-0. Kutoka Zanzibar, Naima Haji alikuwa shuhuda wa mchezo huo.
Katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, timu ya Zimamoto leo hii imeshuka katika dimba la Amani kwa mchezo wa marudiano dhidi ya timu ya Kaizer Chiefs ya huko nchini ya Afrika Kusini. Mchezo huu ambao umechezwa majira ya saa 10 hadi timu zinakwenda mapumziko, timu ya Zimamoto ilikuwa inaongoza bao 1-0.
Matokeo imearizika kidogo, lakini sio malengo yangu. Kiukweli nilikuwa nataka niwafunge 5-0, lakini haikuwa hivyo. Wenzetu wamekuja katika mipango mingine, wameweza kulinda, tumepata goli 2.
Huu si mchezo wa kiungwana.
This is not fair play.
Sisi ni klabu ya kulipwa na mimi ni kocha mwenye taaluma.
We are professional club, we are professional player, we are professional coach. We need respect.
Goli yote ya Zimamoto wamefungwa na mchezaji Yusuf Mtuba kwa njia ya penalty dakika 41 na 74 ya mchezo huo, huku Lebogang Manyama akiipatia bao la pekee timu ya Kaizer Chiefs mnamo dakika 50 ya mchezo huo. Licha ya timu ya Zimamoto kupata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya timu ya Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini, lakini timu ya Zimamoto imeshindwa kufuzu kuendelea na mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kutoka uwanja wa Amani, Naima Haji, Azam Sports.
Michael Wambura leo ametinga kunako ofisi za TFF kukabidhi hati ya hukumu iliyomrejesha madarakani. Mwenzetu Timzo Kalugira alishuhudia tukio hilo na hii ni taarifa yake.
Ilikuwa ni majira ya saa 5:30 asubuhi ya Jumanne hii, Michael Richard Wambura akiwa ameambatana na wakili wake Emmanuel Muganyizi aliwasili katika ofisi za TFF kwa ajili ya kukabidhi nakala ya hukumu iliyomrejesha madarakani. Wambura alifungua taratibu zote za kukabidhi nakala hiyo, na baada ya hapo alipata fursa yeye na wakili wake kuzungumza na vyombo vyote vya habari vilivyojitokeza katika ofisi hizo za TFF zilizopo Ilala jijini Dar es Salaam.
Ni bahati mbaya nimekuta wengi hawapo, lakini nimemkuta mkurugenzi wa fedha, nimemkuta na wahudumu wengine na wafanyakazi wa chini, wengine wote almost hawapo. Kwa hiyo lakini jukumu langu limekamilika kwa sababu wajibu wangu ulikuwa ni kuhakikisha kwanza na ripoti ofisini, Lakini pili, naleta taarifa ya mahakama. Hilo ndio jambo la muhimu zaidi. Sasa kama utekelezaji hautofanyika kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa maagizo ya mahakama, sasa ni kwamba tunarudi mahakamani na kuiambia mahakama kwamba utekelezaji wa maamuzi yenu haujafanyika. Then mahakama ndio itakachoamua cha kufanya.
Kilichopelekwa mahakamani sio mpira. Si mpira unachezwa bwana. Si ofisi ya TFF inaendelea kama kawaida. Kilichopelekwa ni kwamba jamani, TFF pale tumejiwekea utaratibu wetu wa kupeana haki, lakini tunavunja zile sheria ambazo tumekubaliana kwamba tuzifuate.
Novemba 30 mwaka huu, Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitengua maamuzi ya kamati ya maadili ya TFF ya kumfungia maisha kujihusisha na mchezo wa soka Richard Michael Wambura akiwa makamu wa rais wa TFF. Uamuzi huo ulitolewa na Jaji Dr. Benihaji Masudi kufuatia kesi iliyofunguliwa na Wambura kupinga kufungiwa maisha na kamati ya maadili ya TFF. Wambura alirejeshewa madaraka yake ya umakamu wa rais wa TFF na uwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Mara FAM. Awali Machi mwaka huu, kamati ya maadili ya TFF chini ya mwenyekiti wake wa wakati huo Hamidu Mbwezeleni alimfungia maisha Wambura kutojihusisha na masuala yote ya soka kwa kumtuhumu kuwa na makosa matatu. Makosa hayo ni kupokea fedha za TFF malipo yasiyo halali, kugushi barua na kushusha hadhi ya TFF. Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC leo hii wamepokea taarifa kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF kuwa tayari kibali cha uhamisho wa kimataifa yaani ITC ya mshambuliaji Obrey Chirwa kimeshawasili kutoka Shirikisho la Soka Afrika CAF.
Ni kwamba habari njema ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu la Misri jana limeweza kutoa ITC ya mchezaji Obrey Chirwa, na TFF wametuarifu kwamba wameipokea rasmi ITC ya mchezaji Obrey Chirwa baada ya jana wao kuituma. Na Chirwa ni miongoni mwa wachezaji ambao usajili wake tumeuingiza kwenye dirisha dogo ili tumtumie katika dirisha dogo, na kwenye TMS ambayo tumepeleka TFF kwa wachezaji wetu ambao tumeongeza kwenye dirisha dogo, jina la Chirwa rasmi limeingizwa akiwa ni mchezaji wa kimataifa. Wanaoingia kwenye dirisha dogo sasa mpaka sasa kwa Azam Football Club kwa wachezaji wa kimataifa ni Obrey Chirwa pamoja na mwenzie Daniel Amoah.
Timu ya Yanga ikitoka kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Tanzania Prisons katika ligi kuu soka Tanzania bara, leo imewasili mkoani Rukwa na kupata mapokezi makubwa kutoka kwa mashabiki wa timu hizo. Sami Kisika ana taarifa zaidi.
Mji wa Sumbawanga ulisimama kwa muda baada ya kuwasili kwa Yanga jioni ya leo, kwani barabara ilijaa mashabiki wa Yanga ambao walisimama barabarani na wengine wakiwa kwenye bajaji, pikipiki na hata magari, ili mradi tu kuonyesha furaha yao kwa kuiona timu yao.
Tunafurahi sana kwa Yanga kuja katika mji wa Sumbawanga kwa sababu ni muda mrefu hawajafika hapa.
Penda Yanga kama timu yangu na kocha wangu namkubali. Timu haina hela lakini inafanya vizuri.
Haya yakawa ni maneno ya viongozi na wachezaji wa Yanga hususan katika mchezo wao wa Jumatano hii dhidi ya wenyeji wao Sumbawanga United.
Tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri tuliyokutana nayo, watu ni wengi sana. Inaonekana kweli ile kiu ya miaka 30 ya Yanga kufika hapa katika mkoa wa Rukwa, kweli kiu ni kubwa sana.
Katika mchezo wa kesho sisi tumekuja kuwafurahisha wapenzi wetu wa mkoa wa Sumbawanga, vile vile mashabiki wetu. Siku zote sisi tunaamini Yanga ni timu kubwa.
Kesho wana moyo na timu yao, wamejitokeza kwa wingi kilomita kama 5 kuja kuipokea timu. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana kwa mashabiki wao.
Mbele yangu ni mkuu wa wilaya ya Nkasi Mheshimiwa Saidi Mtanda ambaye yeye ameamua kujisimika rasmi kuwa mwenyekiti wa matawi ya Yanga katika mkoa wa Rukwa. Tuko naye hapa, unazungumzaje juu ya ujio wa Yanga katika mkoa wa Rukwa tafadhali?
Ninatoa wito kwa wanachama, washabiki, lakini hata wapinzani wetu waje uwanjani kuweza kushuhudia mechi ambayo itakuwa ya kukata na soka.
Inawezekana mchezo huu ukawa mzuri zaidi kuliko na wapenzi wakafurahi zaidi.
Yote kwa yote ni Jumatano hii katika dimba la Nelson Mandela ambapo Sumbawanga United watawakabili wananchi hao wa Jangwani la Yanga Afrika. Sami Kisika, Azam Sports.
Naam, wenyeji Livingstone Rangers ya Njombe imepata ushindi wa mabao 3-1 katika mchezo wa Azam Sports Federations Cup dhidi ya Nyundo FC ya Katavi, na wachezaji na makocha timu zote hizo wameshukuru kuwepo kwa mashindano hayo. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Licha ya kuwepo kwa mvua wakati wa mchezo, lakini ari ya wachezaji imekuwa kiwango cha juu kwa timu ya Nyundo FC kutoka Katavi Iliyocheza na wenyeji Livingstone Rangers ya mjini Njombe, ambapo mpaka dakika 90 za mchezo zinamalizika, wenyeji Livingstone wameibuka washindi kwa magoli 3-1.
Kikubwa kumsikiliza mwalimu. Tupo mazoezini kwa muda mrefu, namsikiliza mwalimu, tunafuatisha kitu anachokisema, tunakuja kupambana.
Walimu wa timu hizi wanasema mashindano haya yanatoa nafasi kwa timu ndogo zilizokuwa zinakosa nafasi ya kuonyesha uwezo na hatimaye kuonyesha ushindani wa soka, japo zipo changamoto zinazokwamisha jitihada.
Tunashukuru kwa sababu mara hiyo wametengeneza kitu ambacho kinasababisha kuanzia hata sisi ambao timu zetu ziko mchangani na zenyewe zimepata nafasi ya kuonyesha uwezo na vijana wanapata morali wa kuendelea kucheza hii soka.
Angalia changamoto yetu kwanza nyingine ya nini ya usafiri, tulivyokuja. Tumefika Sumbawanga pale, yani tulikolala haijulikani. Yani ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu kwamba bwana oya washikaji mmeamka, poa poa. Basi oya safari inaanza. Safari yetu tunakuja njiani njaa kibao. Unaona mchezaji ukimgusa hivi kwamba ticha, mimi kucheza kweli siwezi kucheza kwa sababu sina hela wala na njaa. Kwa hiyo ndio hivyo changamoto ambayo ipo, yani wachezaji hawana pesa. Kwanza ujumla mpaka si wenyewe hatuna pesa.
Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Hayo ndio mambo ya Azam Sports Federations, tayari ameshaanza kutimua vumbi, lakini kwa sasa moja kwa moja twende Shelisheli tukaungane na Mohamed Mohamed, ana taarifa yeye kuhusiana na timu ya Mtibwa Sugar.
Timu ya Mtibwa Sugar imefanikiwa kufanya vizuri katika mchezo wake wa pili wa kimataifa uliocheza hapa visiwani Shelisheli baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ya Northern Dynamo katika mchezo ambao ulikuwa ni mzuri, ambao katika dakika zote Mtibwa walionekana kuutawala mchezo huu. Kocha Zuberi Katwila amesema mafanikio haya wameyapata kutokana na maandalizi mazuri walioyafanya.
Tumeanza vizuri baada ya mechi ya kwanza nyumbani na hatimaye mechi ya pili tumepata ushindi, lakini kikubwa ni kumtoa mpinzani wako katika mashindano. Kwa hiyo tunaangalia kwa raundi ya pili, tunashukuru Mwenyezi Mungu na hatimaye tunakutana na mpinzani mwingine ambaye kuwa ni KCC au nadhani kuna timu nyingine. Kikubwa tushukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo na wachezaji wamepambana kadri ya uwezo wao. Haikuwa rahisi kupata ushindi katika mechi ya marudiano, wenzetu walijipanga ili kuzuia idadi kubwa ya magoli tuliowafunga kule mwanzo.
Kwa upande wa wachezaji wa Mtibwa Sugar, baada ya mchezo huu kumalizika, nao walikuwa na yao ya kusema, hususan Haruna Chanongo ambaye amefunga bao la ushindi katika mchezo huu wa leo.
Kubwa hasa napenda kusikiliza maelekezo ya mwalimu. So unapokuwepo pale benchi, anapokuambia angalia mchezo kwa makini, anatakiwa ujifunze. Hata kama anapokuambia ingia, basi nenda kafanya kile kitu anachokihitaji yeye, enzeni timu uifanyie ipate ushindi.
Nafikiri ni kikubwa kimefanya watu kurejea kwenye mashindano ya kimataifa, ari pamoja na mshikamano wa timu kuwa kama unity, na timu wameamua wafanye kitu ambacho kitasaidia klabu na nchi kwa jumla. Kwa hiyo wachezaji wamejitoa, viongozi wamejitoa, kila mtu amejitoa, maana Mtibwa ameweka hapa katika sehemu sahihi.
Mashabiki wa Tanzania wanaoishi hapa visiwani Shelisheli nao walikuwa na haya ya kusema baada ya Mtibwa kufanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0.
Nimefurahi kwa kweli, yani nimefurahi, yani furaha yangu siwezi kuisimulia, lakini nimefurahi kwa sababu yani wametuonyesha kwamba tuko pamoja na sisi tulipenda kitu kama hicho kitokee. Kwa kweli tunajisikia amani sana, yani tumefurahi kiukweli.
Kwa mfano mimi Tanzania nimepanda ndege kutoka kisiwa cha Cote d'Ivoire, nimekuja kushangilia timu yangu ya Mtibwa hapa Mahe, na ile sabu ya Chanongo ilitusaidia sana sisi kama Watanzania.
Kutoka katika dimba hili la Stade Linite, mimi ni Mohamed Mohamed wa Azam Sports.
Asante sana Mohamed Mohamed kutoka Shelisheli. Basi kwa nukta hiyo nafikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ally, usiku mwema.